Yes. Huu ndio muonekano wake wa geti la kuingilia. Right. Kiingia hapa, hii ndo mansion yetu inayopangishwa. Ebana, hii nyumba iko Salasala kwa Babu, iko Salasala, eneo linaitwa Salasala kwa Babu. Unaweza ukapitia njia ya Mbuyuni au ukapita njia ya IPTL. Both roads are iko. So huu ndio muonekano wa nje kama nilivyosema. In details, hii nyumba ni nyumba inajitegemea, ni nyumba ya familia moja yenye vyumba vitano vya kulala. Chini vyumba vitatu, juu vyumba viwili. Katika viwili vya juu kimoja ni master mlipa kodi. Chini ni kuna public toilet, kuna dining, kuna sebule, kuna jiko, kuna store, jiko zuri lina makabati. Nyumba ni full AC. Yep. Huu ndio muonekano wake wa nje. Umeona? This outside look. Nyumba ni nzuri ya kisasa. Unajua nyumba ya kisasa. Hii ni cars parking hut pale unaiona safi kabisa. Aha. Kwa nikigeuka umeona paving nini fresh. Aha. Parking kubwa kabisa. Nyumba nzuri. So ngoja niwaoneshe kwanza mandhari ya nje, alafu nitawapeleka ndani. Najitahidi kuwaonyesha mandhari ya nje then nitawapeleka ndani. Huu ndio muonekano wake wa nyuma. Nilivyosema juu nilimaanisha ni hii nyumba ni kigorofa. So umeona? Yep, kuna balcony ya juu pale. Yani huu ni mlango wa nyuma wa jikoni. Aha, as you see, safi. Nadhani video inajionyesha vizuri, kwa hiyo hamtopata shida zaidi ya kuja kuangalia tu, je, kilichoonekana ndo chenyewe au la. Umeona? This outside look. Umeona? Umeona nyumba nzuri ya kisasa. Kwa nyuma huko kuna sehemu ya kulima lima mboga mboga ya nini. Kile ni kijistore kile kaka eh? Ile ni kama store eh? Ile ni store pale. Unapanda hapo unaenda pale, unaweza kulima lima mboga mboga humu. Umeona? Hii nyumba bwana amehama mwenye nyumba mwenyewe. Haijakaa mpangaji. Mwenye nyumba ndo kahamishwa Dodoma. So kuna maji ya bomba na kisima. So okay, so kuna maji ya kisima hapa na vile vile ya bomba Dawasco vile vile. So umeona huu ndio muonekano wa nje. Umeona? Still nipo nje kuwaonyesha muonekano wake wa nje. Aha. Yep. Nyumba ni nzuri, nyumba ni nzuri, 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 nzuri. Hizi ndo zile nyumba ambazo hata ukiambiwa stay at home, kweli unashawishika ku stay at home. Sio stay at home unakaa nyumba haieleweki. Kibanda sio kibanda, nyumba sio nyumba. So huu ndo muonekano wa mbele, nimeizunguka nyumba nzima. Sasa ngoja niwapeleke ndani. Right? Kwa nikiingia, this is sitting room. Sitting room ni kubwa na AC safi kabisa. As you guys see, umeona nyumba ni nzuri ya kisasa. Nyumba ni nzuri sana, nyumba ni nzuri nzuri nzuri. This dining room, umeona this dining. Kija hapa ni kitchen. Wow. See this kitchen? See this kitchen? Umeona? This is kitchen. Umeona? Kitchen na cabinets zake nzuri, kabati za kisasa. Okay, ukitoka hapa chini nisema kuna vyumba vitatu. Hiki ni chumba cha kwanza. Ili niende sawa kidogo niokoe dakika za Instagram za muda. Hiki ni chumba cha pili cha kulala. Hiki ni chumba cha tatu na hii ni public toilet. Shower itawekwa. This is public toilet. Aha, ukirudi hapa, this ni corridor. Aha, ambayo Kulia kwake ukija hivi unapanda kwenda juu. Umeona? Na ngazi hapo. Unaona? Ambapo mkifika juu tu immediately unaingia kulia, ndio chumba cha mlipa kodi. Hapa in the place ambapo unaweza ukaweka kabati zako nini nini nini. Then ukigeuka hapa, hichi ndio chumba chetu. Hii ndio master bedroom yenyewe. Sasa ina AC pale, safi. Unaona? Hichi ndio choo chake, basi shower yake. Aha. Hapa pia ina kioo fulani hivi. Aha. Mbona master yetu vile vile ina balcony kwa juu. Ina balcony kwa juu ambao ukiwa juu unaweza ukawa unaangalia angalia maskini, ila kwa bahati mbaya huu mtaa ukikaa juu unaangalia tu, ila maskini unaweza kuangalia hata maskini wawili watatu. Ila bahati mbaya huu mtaa washua wengi, kwa hiyo kila unayemwangalia epa mwenzio, kila unayemwangalia muhujumu uchumi mwenzio, kwa hiyo ngoma draw. So unaona, this is master. Tukiendelea ambapo ukitoka hapa unaona kuna kioo pale kabla hujashuka. Kuna chumba kingine cha tano, vyumba ni vitano, juu viwili, chini vitatu. Hichi nadhani sasa kitakuwa chumba cha watoto. Unajua kuna wale wazazi ambao wana watoto wao pendwa. Kwa hiyo chumba cha watoto. Unaona bana, safi. I'm about to finish my work. So this is ngazi ya kushuka. Ndipo ukishuka hapa, ukiteremka like this. Oh, this sitting, this dining room, then you go out. Unaona bana, ukitoka tu hapa, hizi ni parking za kupaki magari, sio picha za magari. Unaona bwana. So nadhani namalizia video yangu like this. Nyumba iko Salasala kwa Babu, vyumba vitano, nyumba inajitegemea. Other details na bei nimeandikia kwenye caption. So karibuni sana. Ramadhan Karim.